Kama unavyojua kiufundi, sababu ni nyingi sana za kiufundi. Kwa hiyo mimi nisingependa pia, huu ni mpira na ni fitna. Tumeona kwamba kuna sababu ambazo zimetufanya tuhamishe hiyo camp kwenda South Africa ili kwa manufaa ya timu. Kama unavyojua tuko kwenye mikakati ya kushinda. Kwa hiyo tukaona kwamba hiyo kambi ya Oman, tumeangalia mambo yote ya kiufundi, tukaona nafikiri ni vizuri tuende South Africa kuliko kwenda Oman.
Mbali na Teddy kusisitiza kuwa wanahamisha kambi kwa sababu za kiufundi, lakini nikataka kujua zaidi ni ufundi gani huo.
Sitapenda kuweka wazi kabisa kwa ni sababu zipi hasa zafanya kuhamisha, lakini kwa sababu za kiufundi tumeamua kufanya hivyo, na vitu vitaendelea kubadilika, si kwamba vitu vitakuwa viko sawa sawa. Hata ruti yetu pia baadaye ya kuondoka tunaifikiria zaidi, kwa sababu tunaangalia engo zote ili kuweza kupata ushindi. Kwa kweli, yaani dhumuni letu ni moja tu, kwamba lazima mechi tuishinde. Kama unavyojua tunapigana na nambari 1 Afrika na nambari 16 duniani. Kwa hiyo kamati haijalala, kamati toka juzi tunakaa vikao, tunaamua, tunapanga, na ndio maana tukasema basi hata tusubiri hiyo mchana, tuondoke asubuhi tuhamishie kambi South Africa.
Wakati Stars ikiwa Afrika Kusini, kamati ya timu hiyo inaanza rasmi majukumu ya uhamasishaji kwa ajili ya mechi ya Novemba 14 itakayopigwa Uwanja wa Taifa.
Tuko kwenye harakati za kutengeneza wimbo wa timu ya taifa kama kituo kimoja cha televisheni kilichoshauri. Kwa hiyo tutakachofanya, tunaendelea na mikakati ya kuona wadau wote, tunaendelea mikakati ya hasa wale taasisi za binafsi, kwa sababu tunaona tuwashirikishe ili kuweza kuhamasisha watu zaidi waje. Na pia kama nilivyosema, tuko kamati inaendelea kuongea na shirikisho la soka katika kuangalia viingilio. Kwa hiyo tukapopata wadau wengi kwenye kudhamini au kwenye kununua tiketi za VIP, ndio jinsi ambavyo tutaweza kujua ni shilingi ngapi kiingilio kitakuwa kwenye mechi ya tarehe 14.
Stars itarejea nchini Novemba 11 mwaka huu. Ahmed Ally, Star TV, Dar es Salaam.